Naam. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye pita pita, kwenye Vijimambo hii leo. Tushapita pita kwenye Vijimambo tupate kujua. Naam, kuna tabia moja ambayo ni chwara ama ni tabia mbili ambayo ni chwara pande zote mbili. Nataka tuangazie, kuna tabia ambayo ilifanyika eneo la kule Nyeri na naona ni tabia chwara, si tabia njema. Naam, mbona niseme hivyo? Kuna kisa kimoja ambapo kuna ndugu mmoja alipatana na dada wakapendana, na baada ya kupendana wakafika mahali wakawa wanapanga kuoana, na kidogo unaona wale ambao si watu wa kanisa, kwa hivyo wakaamua come we stay, wakaamua kuishi kwa pamoja. Na ndugu huyu kuanza kuishi na mke wake, na akagundua kwamba mke wake alifika mahali hakumaliza masomo. Kwa hivyo juu hakumaliza masomo, akaona huyu ni mke wangu, so ni mwili wa mwili wangu, nyama ya nyama yangu. Kwa hivyo akaamua acha nimalizie masomo pale ambapo alikwamia, wacha nimsaidie amalizie, maana si ni mke wangu. So kumsaidia ili amalizie, kilichofanyika, mke akafanya, akasoma, akasomeshwa na mume wake, akamaliza. Alipomaliza akapata kazi nzuri. Pata kazi nzuri, akaleta ujuaji, akakataa. Akafika mahali akasema, hii ndoa, hii ndoa hapana. Hapa ni kama ni mistake nilifanya. Na wakakosana. Walipokosana, mwanamume akafika mahali akamwambia fanya hivi. Kando, unajua kule wanarudishanga mpaka mahari, eh? Kando na mahari, kurudisha mahari. Anasema nataka pesa zote ambazo nimespend kwako unirudishie. Pesa zote, every single coin. Na huyu mwanaume ako na memory poa, anakumbuka mpaka vitu hawezi kumbuka. So anakumbuka kila kitu. Najiuliza, kwa mwanaume unapopenda mtu, unampenda juu ya pesa, mpaka unahesabu pesa ambazo unatumia kwake. Kwa hivyo najiuliza, alikuwa anaandika chini pesa ambazo ana spend kwa huyu dada. Kwa hivyo amemwambia kwamba nirudishie pesa zote ambazo nimespend kwako. Sijui, ni tabia chwara kufika mahala ambapo nafikiria kiwanaume, na acha hata hao wameoana. Kuna wengine wakikosana na ni wandugu tu, vijana tu, hawajaoana. Alafu anafika mahali anasema nataka unirudishie kwanza hizo viatu umevaa nilikununulia. Akikurudishia na hata huna sister mdogo mwenye anatoshea, utafanyaje? Utupe? Lazima ni heri nitupe kuliko nimpatie mtu ambaye anipendi. Sasa anyway, waonaje? Hiyo ni tabia chwara? Naam. Lakini pahala ambapo ningependa tuangazie zaidi ni hapa. Wakati ambapo unapata msaada kwa mtu, mtu anatokea kule kiroho safi, anakupenda, anakusomesha. Wakati ambapo unapata pesa, wakati unapata kuomoka, ala unadharau, unasahau mtu ambaye alikusaidia. Kama sio huyo mtu ambaye si wa familia yako, si mzazi wako, kama sio huyo mtu, haungepata kazi ulionayo, haungepata promotion uliopata, haungepata fedha ulizo nazo. Lakini unafika mahali unamdharau, unasema wewe, umekaa level moja muda mrefu, na sasa amekaa level moja, ati unakaa unavaa shati moja, hii shati imekuwa nayo miaka nyingi, na pesa zake maybe amechukua loan kukulipia karo ya shule, alafu sasa unaanza kumdharau. Surely unadharau mtu ambaye amekufanya kile ambacho upo wewe ndiye. Kile kinakungojea, kile kitakuramba. Hiyo ni kujuze, ni tabia chwara zaidi. Kwa wewe mwenye tabia kama hiyo, nakwambia hiyo ni tabia chwara zaidi. Achana nayo. Kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, nami hapa Vida bwana mkwambia wanaume hupitia mambo. Sasa umesomesha mtu alafu anakutupa. Kwanza anakudharau kisha anakutupa. Hata ni heri angekutupa tu. Madharau nayo hakuna haja. Anyway, kwenye Vijimambo saa hii nasema tabia chwara, achana nayo. Victor Mandala kwenye Vijimambo hapa. Hakikisha kwamba usiondoke mpaka kabla subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Kwenye Vijimambo tunasema subscribe, achana na tabia chwara, au sio? Bye bye.